Familia ya Bakari Abdallah mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Kirongwe, kitongoji cha Shungu A, imekosa mahala pa kujihifadhi mara baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuteketea kwa moto. Tukio hilo limetokea jana majira saa 9 alasiri na kuteketea kila kitu, huku ikielezwa chanzo cha moto huo ni kuchoma nyasi za shambani. Diwani kata ya Kirongwe Saidi Msabaha na mwenyekiti wa kitongoji cha Shungu A Sheha Bwashehe wamekiri kutokea kwa tukio hilo pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Yule unajua kipindi hiki ni cha msimu wa kilimo cha mpunga. Kwa hiyo yeye shamba yake ya mpunga haipo mbali na maeneo ya makazi yake, maana nyumba yake na nyumba yake ni ya makuti. Kwa hiyo alikusanya kusanya matakataka akawa na anachoma moto. Sasa unajua upepo sasa hivi kipindi cha upepo mkali wa katikati. Upepo ulipokuja ukaparamia juu pale ule mkenga ukawa umetoa cheche ukaingia kwenye nyumba na moto kwa kipindi hiki, na nyumba zenyewe za makuti. Wasipende sana kuchoma moto karibu na nyumba, hususan nyumba zetu hizi za makuti. Tuwe makini sana kwa wananchi wangu, naomba sana tuwe makini na tuwe waangalifu sana ili tusisababishe hizi ajali ambazo hazitukusudii lakini zinatokea ambazo za emergency kabisa. Kwa hiyo wito wangu ni huo tu kwamba tuwe na tahadhari kubwa, tusipende sana kuchoma moto kwa karibu na nyumba zetu.
Mikakati tuliyopanga baada ya kukusanyika wanakijiji au wana kitongoji pale, mikakati iliyokuwa tumeipanga kwamba tumjengee, yani tujitoe tuende maporini tukakate miti na kuja kuijenga pale ambapo ilipokuwa imebomoka. Tumempa hifadhi kwa ndugu na jamaa ili ajistiri mpaka pale ambapo itapokuwa kwa tayari.
Bakari Abdallah ambaye ndiye mwathirika wa tukio hilo hapa anaeleza hali jinsi ilivyokuwa.
Nilikuwa na jirani yangu sekaseka hivi amesafisha akatia moto, kutia moto pale, basi ndio cheche vicheche vile vilivyorukaruka vikaja vikaathirika, kawaka kwenye nyumba yangu, jirani nyumba yangu pale. Yaani pale sikupata chochote, hamna chochote kilichookoa. Yaani kama kulikuwa kutakuwa na mtu anataka kunisaidia, nilikuwa naomba msaada, sababu sina, ilikuwa imeteketea hasa.
Nikiripoti kutoka kitongoji cha Shungu A, kata ya Kirongwe, kisiwani Mafia, ni mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.